Anauliza muulizaji, tunafahamu ya kwamba siku inaanza wakati wa magharibi, yani baada ya kuzama jua, lakini tofauti pia ipo baina ya nchi na nchi nyingine ya idadi ya masaa katika siku. Sasa je, ile siku kwa mujibu wa masaa inaanza katika nchi gani? Yani nchi gani ambayo siku inaanza kwa kuanzia huu wakati wa magharibi? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala dhakara al-mashariqa wal-maghariba wa dhakara al-mashriqain wal-maghribain fi kitabihi al-aziz. Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani ameelezea kwa kutaja kuwepo mashariki zaidi ya moja na magharibi zaidi ya moja, na pia ametaja katika aya nyingine yeye ni Mola wa mashariki mbili na ni Mola wa magharibi mbili. Sasa kuwepo tofauti ya kuingia kwa siku baina ya nchi na nchi nyingine, taban ili jambo ambalo halina tofauti yoyote wala halina ubishani wowote baina ya watu, sababu ni ishara zilizokuwa wazi kabisa, kama alivyosema Allah mtukufu katika aya nyingi sana kwamba wakhtilafi llaili wan nahar, na kupishana usiku na mchana. Kuna watu wanakuwa kwao ni usiku, wengine kwao ni mchana, wengine kinyume chake, mchana kwa usiku, lakini wote wamo katika idadi ya siku na masaa na miaka kwa mujibu wa majira yao yalivyo. Haitofautiani isipokuwa ni ile hali ya kuchomoza jua na hali ya kuzama jua. Kwa hivyo siku inaanza lini? Taban, kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu ni kwamba siku inaanza bighurubi shams, kwa kuzama jua tu, likizama jua kwa maana magharibi, si kuzama kwa sababu ya mawingu ya mvua. Hapana, tunazungumzia kuzama jua kisheria kwa mujibu wa taratibu za dini ni kwa kuingia wakati wa magharibi, sababu jua linaweza kazama kwenye mawingu siku za mvua, makikao halionekani, lakini si magharibi, ikawa ni asubuhi pengine, au ikawa ni mchana au jioni kabla ya kuingia magharibi, lakini hiyo si kuzama jua, hiyo ni kufunikwa jua na kukingwa tu na ile hali ya hewa. Kwa hivyo siku inaanza wakati wa magharibi kwa mujibu wa kila nchi na magharibi yao. Hakuna katika sheria kwamba nchi gani ndio inaanza siku katika dunia, hakuna kitu hicho, bali siku inaanza kwa mujibu wa majira ya nchi, kwa mujibu wa nchi ile ilivyo. Idhan la qiyasa baina duwali fi tawqiti alghurubi washuruqi. Kwa hivyo hakuna kipimo cha kukisia nchi nyingine kwamba ikizama au likizama jua katika nchi fulani basi hiyo ndio mwanzo wa siku kwa dunia nzima. Hakuna kitu hicho. Itakuwa ni mwanzo wa siku katika nchi ambayo jua limezama, na ndio maana ikawa nyakati hizo zinatofautiana kati ya nchi na nchi nyingine, na hili jambo lipo linakubalika kisayansi, kijiografia na kabla ya hapo pia kisheria. Sheria imethibitisha hilo. Kwa hivyo kila watu watahesabu masaa yao ya siku kwa mujibu wa nchi yao ilivyo, na hakuna taban nchi inayovuka masaa 24 kwa mzunguko wa siku. Tofauti huwepo katika masuala ya kuzama na kuchomoza jua, lakini si katika idadi ya masiku. Na ndio maana hakuna nchi ambayo kwamba mwezi huu kwamba watu wako mwezi pengine tuseme mwaka mathalan 2021 hii ya kizungu, kisha wengine mwaka 2022 mathalan. Hakuna, ila katika zile hesabu ambazo wanahesabu watu katika mila zao, yani wao wako nyuma kweli kweli kuliko nchi nyingine kwa miaka, kwa sababu ya itikadi zao, lakini si kwa sababu ya kuhesabu muda tunaohesabu sisi kikawaida. Wallahu ta'ala a'lam.